Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yote. Naongea na wachimba dhahabu, wachimba madini. Huna haja ya kutoa makafara ya kondoo katika machimbo yako. Huna sababu. Nenda pale, tumia mamlaka uliopewa ya jina la Yesu. Ita madini yaliyoko chini yatoke. Acha kuomba kwa kusema Mungu ninaomba unipe baraka ya kupata madini. Hayo ni maombi dhaifu ya darasa la kwanza. Maombi ya mtu aliyekomaa kiroho, una komandi, unaamrisha. Maana vitu vyote vinasikia jina la Yesu. Haleluya. Unatoa amri. Anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Paulo anaenda kwa kina, anakuambia yeye ndiye mkuu wa viumbe vinavyoonekana na visivyo. Anasema ikiwa kuna enzi na mamlaka. Kwa hiyo kama eneo la madini unakochimba kuna nguvu za giza zinadai kumiliki eneo hilo, Yesu ni mkuu kuliko hizo nguvu. Kwa nini udanganywe uanze kutoa makafara ya ajabu? Mwisho unaishia na kutoa watoto wako. Anasema nami natazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.